Kwenye sehemu ambayo imepita nimefundisha kwamba kuna watu ambao shetani aliwaandaa hata kutoka tumboni mwa mama yao. Kama vile Mungu anamwandaa Yeremia, anamwambia kabla hujatoka tumboni nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, na kabla hujazaliwa nalikujua. Ujue kwamba kuna watu ambao kabla hawajatoka tumboni mwa mama zao, kuna pepo ambao iliwajua na kuna pepo ambao iliwapagaa bado wakiwa katika tumbo za mama zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana yule kiwete, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anabebwa anapelekwa hekaluni kila siku, lakini alikuwa amezaliwa akiwa kiwete. Kuna msichana ambao unaweza ukapatana naye ni mrembo, lakini ule urembo ulitengenezwa na shetani ili kwamba akupore, ili kwamba avunje ndoa yako, ili kwamba akukatishe tamaa kwenye mapenzi, kwamba ukikutana na yeye mtapendana kwa sababu ni mrembo. Lakini mwisho wa siku unashangaa kwamba ni spiriti ya uasherati ilimfanya apendeze hivyo. Kwa hivyo unampenda si kwa sababu yake yeye mwenyewe, lakini kwa sababu ya spiriti ambayo iko ndani yake. Yule kiwete alitengenezwa akiwa katika tumbo ya mama yake kwa namna ya kuhurumiwa, ili kwamba watu wamhurumie wampe sadaka. Maana maandiko yanasema ya kwamba aliweka katika hekalu ili aombe sadaka, sio pesa. Kwa hivyo ile spirit ilimtengeneza yule kiwete in such a way that yule kiwete atakuwa mtu wa kuhurumiwa na itakuwa rahisi kuibia watu sadaka pasipo kujua. Kwa hivyo ina maana kuna mwanaume ambaye ni beauty, ni handsome, ametengenezwa na pepo ili kwamba ukikutana na yeye uko ndani ya ndoa kama mwanamke unaona unaifikia mahali unaona kwamba ni kama unampenda tu, anakuja anafunja ndoa yako. Kumbe ametengenezwa na pepo akuwe handsome ili ukimwangalia umtamani, utamani kuwa na yeye, baadaye anavunja ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna msichana ambaye unamwangalia hivi ni ako na shape nzuri, ako na sura nzuri, lakini pepo ndiye alimtengeneza hivyo tangu akiwa tumboni mama yake ama akiwa hapa duniani. Pepo anamuelekeza, anamwambia jitengeneze kwa namna fulani, uso unatengenezwa, anakuwa akupendeza. Kumbe ni pepo amempendezesha ili kwamba avunje ndoa yako, ili kwamba mkiingia kwenye mahusiano akuvunje moyo kiasi kwamba hautatamani tena kuingia kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Mungu anaandaanga watu wake, lakini pia shetani naye anaandaanga watu wake, na wengine wanaandaliwa kutoka katika tumbo za mama zao. Ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5 maandiko yanasema ya kwamba ulipozaliwa nalikujua, nalikutakasa. Mungu alimtakasa Yeremia kwa sababu alimwangalia Yeremia akaona kwamba kuna uchafu wa kiroho ambao aliurithi kwa mama yake akiwa katika tumbo ya mama yake. Kuna watu ambao magonjwa wako nayo, kuna watu ambao maumivu wako nayo, kuna watu ambao hasira ambao wako nayo, kuna watu ambao wivu ambao wako nao, kuna watu ambao ule ufisadi wako nao waliurithi katika tumbo za mama zao wakiwa katika tumbo za mama zao. Ni spirit walizirithi mpaka wakazizoea, wakaona kwamba ni kama maisha yako hivyo, lakini hayako hivyo. Shetani ndiye alifanya ya kwake. Shetani ndiye alikuandaa kabla hujazaliwa kwa ajili ya shughuli yake, kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kusema kwamba watu kwetu wanakuanga tasa. Hapana. Shetani ndiye amekuandaa, ameandaa ukoo wa kwenu. Mnazaliangwa mkiwa mmeandaliwa kuwa matasa. Mnazaliwangwa mkiwa mmeandaliwa ili kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kila hali ambayo umezaliwa ukaipata ukiwa nayo, hiyo hali kama sio nzuri, unafaa kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lipitalo majina yote, na hiyo hali itakuondokea. Yule kiwete alikaa pale hekaluni akiwa amezoea hali yake, akiwa anaona kwamba ile hali haiwezi ikabadilika. Kumbe hali inaweza ikabadilika, ni vile tu pepo alimwaminisha. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anaweka katika hekalu ili kuomba sadaka, na kwa sababu ni spirit ya kuomba sadaka ilikuwa ndani yake, ina maana waumini wakimwangalia yule pepo walikuwa ni bila shaka wanamhurumia. Maana yule pepo alikuwa amempaka, amemtengeneza yule kiwete, akaonekana kwamba kweli ni kiwete na huyu mtu anafaa kuhurumiwa. Kwa hivyo fungu yako ya kumi umeibeba, badala utoe kanisani, unatoa kwa kiwete.
Sadaka yako umeibeba badala utoe kanisani. Kwa hivyo ile kanisa ikaendelea kuwa maskini, ikawa haina chochote, ikawa imefilisika, kwa sababu kuna mtu ambaye ako nje ya kanisa pale ambaye ana block baraka za ile kanisa. Maandiko nasema ya kwamba kwenye ule mstari wa 4, na Petro akimkazia macho akimkazia macho. Ile neno akimkazia macho inamaanisha kwamba alimwangalia kwa jicho la pili, kwa jicho la kiroho. Kila wakati akipita pale Petro akiingia hekaluni alikuwa anamwangalia kama kiwete ya kawaida. Lakini leo hii sasa, kwa sababu yule kiwete amedhubutu kuomba Petro na Yohana sadaka, maandiko yanasema ya kwamba akamwangalia kwa jicho la pili. Lazima ifike wakati kwenye maisha yako ile hali unapitia, hata kama ulizaliwa nayo, uiangalie kwa jicho la pili. Lazima uangalie na jicho ya kiroho. Lazima uhusishe mtumishi wa Mungu ambaye ako na macho ya kiroho, kama uwezi ukaliangalia. Lazima uhusishe ulimwengu wa kiroho ili hiyo hali ujue kama kweli ulizaliwa nayo ama ulifanywa kutengenezwa ili ukue hivyo. Yule kiwete alikuwa ameamini kwamba yeye ni kiwete kwa sababu alizaliwa akiwa kiwete, lakini Petro anamwangalia kwa jicho la pili. Maandiko yanasema ya kwamba alipomwangalia akamwambia, dhahabu na fedha hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa. Anamwambia dhahabu na fedha, yani kiufupi pesa za kukupea wewe pepo ambaye unatuangalia hatuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kitu ambacho hapa unafaa kuangalia. Maandiko yanasema kwamba ule mstari wa 5 nasema akawatazama akitarajia kupata chochote. Yule pepo akawatazama kina Petro na Yohana akitarajia kupata chochote, kwa sababu sasa amekuja kujua kwamba hao ni watu sio wa kawaida, hawa sio kama waumini wengine ambao hawaniangaliangi kwa jicho la pili. Kwa hivyo wamenigundua, vile wameniangalia, wamegundua kwamba mimi ni pepo ambao ninaongea nikiwa ndani ya mtu. Mimi ni pepo ambaye naomba nikiwa ndani huyu kiwete. Maandiko yanasema ya kwamba yule kiwete akawaangalia akitarajia chochote. Sijui kama unaelewa. Akaangalia akitarajia chochote. Ina maana sasa ameama kuomba sadaka, lakini akaanza kutazamia chochote. Akajua hawa sio wale ambao naombanga sadaka, maana wanajua kwamba mimi sio kiwete naongea na waitisha sadaka, mimi ni pepo. Kwa hivyo akatarajia chochote, akatarajia either apewe uponyaji apewe kofi, apewe chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alijua hao sio wale ambao ni wa kuibia sadaka, hao sio wale ambao ni wa kuibia pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ile ambao utaangalia hali yako kwa jicho la kiroho na ulione na ulifahamu vizuri, ujue kwamba hiyo hali ndio ile siku ambayo itaacha kukutesa. Wakati ule Petro na Yohana walipoangalia hali ule kiwete, wakaona kwamba huyu ni pepo anaomba na sio kiwete. Hiyo ndio ile siku ambayo kanisa kule ilipata afueni na ikaanza kutajirika, ikaanza kupata sadaka ile ambayo ilikuwa inaibwa na yule mtu. Ndio wakati ambao Petro na Yohana walianza kufanikiwa. Haujafanikiwa kwa sababu ile hali inayokutesa haujapata nafasi ya kuiangalia kwa jicho la pili. Maandiko nasema ya kwamba yule kiwete akawaangalia akitarajia chochote. Sasa atarajii sadaka, maana anajua hawa sio wa kuibia sadaka. Akitarajia chochote, kama ni kofi sawa, kama ni pesa na sio sadaka sawa, kama ni uponyaji sawa, akitarajia chochote, maana alijua hawa watu wamemgundua na wanaweza wakampea chochote, anaweza akapata chochote anytime. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akapata chochote anytime, maana hao ni watu wengine wa tofauti. Lazima ungeuke uwe mtu wa tofauti, ndio mambo yako yawe ya tofauti. Lakini ukibakia kufanya mambo kikawaida kama zamani, kama vile ambavyo umezoea, ujue kwamba utabakia kuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuungane kwenye sehemu ambayo inafuata nifundishe zaidi. Barikiwa sana.